Hi guys, I'm very fine. Nashukuru, natumaini mko sawa na nafurahi sana kwa vile mnaendelea kutusupport pale kwa YouTube. Before tuendelee, usisahau kusubscribe, to share and comment. Leo hapa niko na rafiki yangu, ndugu yangu, tumegrow on the same area, tumekula na yeye sahani moja, tumecheza na yeye. Tumefanya mambo mingi pamoja yani we were on the same primary school but a different high school, na tumelelewa kwa boma moja na yeye. So today it's amazing day, tuko sawa, tuko na feel good kuwa na yeye, na nimeona leo at least nijue vile ananijua zaidi, na pia nimjue anaendelea aje, na pia ni nini ambacho amefanya kwa maisha. Ameokoka, hata yeye anaweza kuwa na atuambie ni nini inafanya vijana wanarudi nyuma, vitu kama hizo in the process. Kwa hivyo tukiendelea, usisahau kusubscribe and share and comment. Yeye ndo anawaambia jina na atueleze, tutakuwa tu tunahojiana na yeye na atuambie kwa nini most of the vijana wengi wana fail in life, na pia wazazi, there is a part that parents should play, how tujue kama ni nini haswa wazazi wamekosa kuchangia katika kuendelea kwa vijana na kuanguka kwa vijana ni nini, na kwa maana na pia vijana wengi wameingia katika mihadarati. Tutaweza kuhojiana na yeye kwa maana mimi na yeye ni sisi ni vijana and we are there in the society, in the town. Tunaona mambo inafanyika hivi hivi, design haieleweki, and that is the reason I told you that we shall have a debate zenye zitakuwa zinasaidia watu wengi na zinafungua watu macho, kwa maana kuna watu wako mjini, wengine wako town and wengine wako na kiu ya kuongeleshwa wapate advice from different people. Ndio hizi advice will make you grow. Mimi nimegrow kwa sababu ya kusikiza watu, so sitaki kuongea nimalize wakati ya ndugu yangu, atatuambia. Yes, Bwana Jeff, naona leo tuko pamoja na wewe na niko na mafans hapa wanataka kukutambua bwana.
Yeah, thanks.
Si waambie jina kwanza, wajue wanaongea na nani. Introduce sasa.
Thanks Mark. Naitwa Jeff Mutonga. Yeah, currently mimi ni student. Nafanya event planning, convention management.
Ati waambie tena wajue ndio sasa hii event planning and whatever management, wajue there are those who are interested kufanya hiyo. Before niende hapo, umesema wewe ni student, unasomea wapi?
Niko current technical.
Karen Technical. Umesema unafanya?
Nafanya event planning, convention management. But hiyo ni wide course. So nafanya subtopic saa hii. Like nime break. Kuna photography pale, kuna videography, tuko na catering, mambo na food and beverage production,
Kwa hiyo
everything to do with events. Yeah, but currently sasa na focus na uchef.
Na Jeff, eh?
Yeah.
Na unajua unaitwa Jeff. So this guy, we were on the same, I think you know my life well, si ndio? You know where I've just started my life, nini nini, tumekuwa pale kwa village na wewe all the time, si ndio?
Yeah.
And I think you have something to tell these people about me, si ndio? Hebu tell them something about me, something that you did not know. So hizi for now umejua mambo mengi nafanya nini. I want these people to understand kitu. Si tumekuwa chat na wewe. I think since from zero, what tuliokoka lini?
20 2011, 2011.
2012 ama 2011 ama 2010?
Ilikuwa 2011 na December.
That is the time tumepatana 2011, si ndio?
Yeah,
But mimi kuokoka kabisa niliokoka 07.
07.
Niliombewa na Pastor John. That was my first kuombewa kwa wokovu. We were on the blue. Hiyo ndio wakati. And that mimi nilikuwa serious na mambo ya Mungu. But from there Si tumekuja tukapata 07. I think you can tell them from all that time up to now nimekuwa kwa kanisa. So that people wasione kama ni kama na pretend. From the time yenye tumepatana na Jeff, it was
2011.
2011. All that time this guy tumekuwa na yeye church daily. Sisi mimi baba yake ni pastor by the way. So mimi nimelelewa kwa, so I've been there kwa church daily from since 07. So hebu waeleze kama mimi nilikuwa naimba.
Yeah, like tunaweza kwanza appreciation kwa dad, tunaweza sema kufika that level ilikuwa ni hizo basics tuliwekwa. Tume grow up in a spiritual family, so tungekuwa na zile home devotions asubuhi and then jioni, so ile ikatrigger ile zile ya mambo ya Mungu, so hivyo ndo tuka grow, and then at the same time tuna serve pale church,
By the way. Yeah. Yes.
kuna kuimba, kucheza instruments, so tulikuwa tunafanya everything, lakini kwa church sisi hatukuwa tunachagua everywhere, mahali kazi ikitokea tu kuosha church, kila kitu sisi ndo tulikuwa, yeah.
Yeah. We were there. So umesikia sisi from that time tumekuwa mambo ya church. By the way, this in the church. Na kama sheria tuko kanisani kama sheria, and then tukagain that interest from our spiritual father ambaye ni baba yake saizi. So mimi actually I was not interested na mambo ya Mungu, but that time nimekuja kwenyu, nikakuwa empowered and very interested to see vile watu wanaomba nini nini nini, because mimi ile familia nimetoka si familia ambao wanapenda mambo ya maombi sana. Hata I think I remember that time, before we met Jeff, my father used to tell me, wewe sionekane kwa mange. So ni kama hakuwa na, but mimi I thank God by the way, na I thank Reverend Mange sana. The mom, pastor amenishikilia and the mom, mama yake by the way amenishikilia sana. So huyu ni mtoto wa my spiritual parents from Ushago, where I started now ministry. So he has a point, you know me well, but if I can lie, anajua huyu mtu alikuwa hivi na hakuwa interested na mambo ya Mungu, but ilifika mahali I decided to know more about God. Well, kwa sababu huwezi endelea kuhubiri Mungu wenye humjui, si ndio?
Yeah.
Na to tell, by the way, let me amaze you.
Unajua.
Sisi ni kama tumeombewa mambo toba mara mingi sana, si ndio? Tunakuja tuna backslide, tunaanguka, tunaona yenyewe tumeanguka. We go there.
Yeah.
Sisi tulikuwa by the way, openly tunaenda mbele, tunaonyeshana sisi tumeanguka. Tuna refresh once again our salvation. Tunakuwa sasa tumeokoka tena. Tunaanza tunaanguka as a young people, kwa sababu watu si unajua vijana siku hizi vile.
Yeah, alafu dada alikuwa anatumonita ange kama realize msee huyu hayuko straight, amekuwa amelegea amelegea, so in one of the devotions like tumesema tuna commit our lives tena kwa Mungu and then life inasonga, tunaendelea
Yes. Yeah. So baba yake alikuwa anatuangalia. Na ujue huyu mzee ametusaidia sana by the way. Pastor ametusaidia. Hey. Kikazi, spiritual mentor. Kwanza mimi actually mimi sikuwa napenda, lakini kupitia mikono yake na vile walinisukuma sana. Si wamenisukuma sana hapo sasa nikakuwa napenda mambo ya Mungu sana. So that is where today you can see that mimi ni mtu ambaye naweza hubiri, mimi ni mtu naweza imba. It is just because of them. Na nikakumbuka Mungu amesema nitabariki watu mashambani na mjini.
na mjini.
So hata nikikuja mjini sasa, wakati nimefika mjini, I joined Nelson Mandela, Apostle Nelson Njuguna, Redeemed Gospel Church. It's the same church by the way, ni Redeemed kama hiyo ya Ushago. And that's where nikapatana na watu wengine wazuri ambao hawakuniacha, kina Kuria, kina Pastor Kamau, kuna Enoch, brother Enoch, kuna Judy, kuna Doreen, kuna Rebecca, and some of them now they are married, and also I'm also married by the other day too. So I'm see kuna kitu na feature by the way. The other day ndio tumepanga 1 2 3, tukaendea bibi na watu na tukabarikiwa, nikapewa bibi na wazazi. So I was si vitu za siri ati nimefanya za nini. So kitu kingine nataka waambie hao watu about me.
In the line of my education in the primary school, isipokuwa tu bahati kidogo nikabahatika nikakuwa kwenyu, and then your father, he used to support where he can, si ndio? Alikuwa ananisupport mahali tu anaweza, but you know the journey how it was. Unajua mara mingi naambianga watu nilikuwa nafukuzwa sana, wanaona ni mchezo, but I used to school fees, school, tell them, you know my journey, how I and
Ai, ilikuwa ni almost kila siku.
Almost kila siku, and I never give up by this. Ebu tell them
Whether like saa in primary tulipatana at class, nilikuwa class 6 tukipatana primary. So tumekuwa shule na yeye, but then saa ni ile unaona every morning watoto wangetumiwa fee, balance, pesa ya preps, hiyo lazima tungetumwa.
Tungetumwa.
So Mark angekosa kwa list.
Yeah.
Alikuwa anafika home like kila siku kila siku, and then sometimes kufind his way back kwa shule anaweza maybe hadi sneak, juu umeenda home hujapata mzazi pale na una expect urudishe pesa, but shule hakuna mtu atakusikiza, so inabidi you fight on your own ujue vile utaendelea na hii masomo.
Hata kama hako hana kitu.
Yeah, so life ikakuwa hivyo until tumekuja kuwa close.
Sasa tukaanza kukaa pamoja,
Maka akakuja hadi home, tukaanza kwenda shule pamoja, tunaenda church pamoja, like kila kitu tulikuwa tunashare everything, hadi shule lunch tulikuwa tunatumia nini moja,
doing everything together. We used to share dish moja, by the way.
tulikuwa na dish moja shule, so hiyo ndo tungeshare nayo lunch. And then life ikakuwa tu poa, tukaishi kama bro up to now. Sahii by the way hatujaikosana.
Hatukuwa tunapigana. Hatukuwa tunapigana ama kutusiana, by the way. Na sio sisi, we even have Mike, kuna Jeff, kuna Victor, kuna Geoffrey, kuna Olness, kuna Destiny. By the way, walikaa na mimi vizuri sana, na hii familia I appreciate a lot, because kama si wao, kama leo hii tungekuwa Jeff tunapigana, tungepigana hiyo wakati. Do you think up to now tungekuwa na hiyo ile bond ingekuwa kweli?
Hiyo bond inge
Hata hiyo familia up to date mimi niendaga kwenu, ndio? I used to go kwenyu, tunakaa na your parents, we talk, we enjoy together. Niwe na kitu nisiwe na kitu, but I'm member of that family. Hata kama mimi niko na familia. One thing I appreciate this family, wazazi wao, they were open to me. And these people, hawa watoto wao walikuwa the same case, they were open to me. Watu huyo kama amekosea amekosea, sio? Kama amekosea amekosea. Kitu kingine, Jeff, I'm wondering, I'm seeing young people in the society, even town, ushago, everywhere. Young people today are struggling in life sana, wanang'ang'ana na maisha sana. Ni nini chanzo kwa fikra zako ama tu kwa akili zako ama kwa kuona kwa vile ni nini inachangia sana vijana kuanguka kwa maisha?
Okay, factors zenye zinafanya wasee wa lose, like wakuwe, okay, acha nitumie word ya failure. Kwa failure in life naweza sema ni ile msee unakosa kujiunderstand kwanza we ni nani, cause huwezi deal na msee mwenye hujui ni nani. So that's the beginning, you have to realize we ni nani. Vile tumegrow sisi tumegrow in a spiritual family, so choosing another way out of the spiritual one inaweza kucontradict lifestyle yetu.
Yes. Inaweza tuchanganya.
Yeah, so hata tujaribu kutoka, that's why tungeanguka and then tunarudi. So tulikam tuget to a point tukajiunderstand, we knew who we were, na after kujiunderstand you get to know the purpose yenye uko nayo in life.
Yes.
So huwezi kaa kwa life bila purpose, and then kama una purpose, then life ndo inakupanga definitely.
So you need to have a purpose.
Yeah, you should have a purpose.
Number one, you need to understand yourself. Na number two, you should have a purpose.
Yeah, and this purpose ina come through kwa Mungu, inatoka kwa Mungu, si purpose yako. Kuna zile short term goals zile unasikia like wase wanasema nataka kwenda shule nisome, nikuwe na wife nini nijenge. Saa hizo, okay, hizo ni goals zako, But kuna ile purpose Mungu anataka ufanye nini.
Mungu Amekupangia.
So there's that gift in you that Mungu anataka iserve his generation. So the question is, ume identify. So kama huja identify bado, it means you're not still living to God's purpose, but still you can get to there.
Na do you think parents wamechangia failing of the young people?
So yeah, at some point, like tumesema factors ni mingi. Kuna environment.
Yes.
These are large topic, tutaongelelea siku ingine bado pia. So kuna environment, tukiangalia lifestyle ya tao na yuko home, kuna a lot of difference.
Yes. Home.
I can say from home environment ni conducive for moral behavior, hizo kukuza tabia compared to town. Juu at home, for the ladies for instance, wana grow vizuri huko, wanafunzwa nini, and then kuna ile respect, unaogopa elders. But in town it's another environment where lifestyle ni yako na ni yako.
Ni yako na ni yako.
Yeah, so you find in the village there are many people who are looking upon you, but ukikam to Nairobi hakuna ile monitoring. Ukishapiga kona moja, yeah, ukipiga kona moja umetoka kwenu, majirani huko na wakwenu hawajuani, hakuna marelative sana karibu.
Na uogope kitu. Ndio. So wazazi, they are not around, you can do what you want just because they are not around.
Yeah, so after the environment ikiwa mbaya, the next thing that is going to affect you now, decisions, like the kind of friends that you're going to make, association.
Company.
Yeah, the power of association. Now your friends ndo wana determine the kind of lifestyle that you are going to live. Juu ukipatana na wase wa form itabidi mnaenda na wao, but ukipata another group where you are going to be studying, and then ukuje upate wengine mnaenda bado kucheza sports majioni. So like the choice that you are going to make ndo ina determine ile life bado utakuwa nayo, your company.
So the decision that you are making determine your success, whether you success or not.
Yeah.
So wewe ukichukuana na company mbaya, shauri yako, unajipata kwa moto.
Yeah.
But I think which is true, I've seen many wana fail because of company. Mtu anatoka ushago, ajui kitu, ni mtu tu kukuja huku amelearn things from that company. Huyu anavaa, for example, there's a lady, a friend of mine, 2 years back we met, and that girl, hiyo siku yenye tulikutana alikuwa ametoka ushago kama jana. So alikuwa tu amevaa kama mtu ametoka ushago. So she alikuwa amedress tu vizuri. I mean alikuwa amedress vizuri, amejifunga mpaka huku mikono, kila kitu, miguu, viatu amevaa vizuri. But after sometimes nimekaa like 3 to 4 months, tukapatana na msichana, it was a big change. Hata lady, that lady by the way alikuwa ashaanza kulewa, ni vile sitaki kutaja jina yake anikamate. Alikuwa ashaanza kulewa. After 3 months to 4 months amepatana na company yenye iko kwa hiyo plot ambao wanaitiananga sherehe, so akaanza kulewa. In the process akapata mimba and she went back home. Yeye akarudi ushago, kwao ni Mwingi. Hiyo sitakosa kusema. So kitu ingine I've seen, siku hizi unajua do you think there are parents wenye sasa they don't handle their responsibility?
Yeah, some parents wame neglect their responsibilities. Like no, kuna, let me talk about kiasi about mental health. Now, if I speak for the high schoolers maybe na watu wameingia campus, they are going through depression sahii. Alafu pia ukiangalia vile sahii lifestyle iko no, with everything ikiwa vile iko sahii, kila msee ana go through something. But then if your family doesn't come the first, hawajakuwa wale wasee wa kwanza ku come through, so there will be a fail there. If you don't get to trust your parent and then talk your issues to your parents, yeah, openly, there will be a problem because you'll end up kutafuta msee mwingine pale nje, msee umjui, yeah, hujui intention zake, Sijui after kumchapia story yako atachukuliaje.
Openly. Amjua kucancel.
So it's all about trying. And then hiyo imefanya watoto watoke to their homes because their parents never have good time with them. So unapata, yeah, mtu ametoka pale nje anatafuta ownership.
Kabisa.
Like I was looking at how the psychology, how the brain of a teenager works. And then when you are a teenager, you are looking for appreciation and ownership, sense of ownership. So the moment you get to miss that sense of ownership and appreciation pale home, you'll have to find it because uko that level and you have to find it.
Yeah.
So if you don't get it home, definitely you are going to get it somewhere else, na ni pale nje.
Kweli.
So my advice for the parents is that another pastor was telling me that before any other person akuje kununulia mtoto wake something, let's say for example is a, tuseme tu chips ama kuku, before any other person amnunulie, he usually make sure yeye ndo wa kwanza. So the moment as a parent you show your kid that you can provide, hata kuwa na that mind ya let me go out there kutafuta anything else.
Yes.
So for the parents, like, you have to stand your ground.
Kweli.
Yeah, and then you be the final. Onyesha huyu mtoto like you are there for him, for her, and then hivyo ndo utamaintain mtoto wako home at. And then uko na ile anaweza kusikiza, but the moment huyu mtoto umelose ile ana ile respect kwako, hawezi kusikiza as a parent, you will not have power over your child.
Yeah, so far.
Na hivyo ndo mtoto anaanza kutoka home, ana join other groups pale, anaenda ana find ownership, kama ni sports, anything else, kama ni bad company, whatever people wenye atapatana na wao, hao ndo wase atabond na wao.
Kweli. Yeah.
So to the brothers, family members, like kila msee, make sure una look out kwa sibling wako. Usiache msee wa familia atoke pale nje yet the family wako. So
Hata kama the parents are not there, I think they are guardians and maangos, watu wanaweza hata kujitolea wasaidie mtoto, si kurelax. But one thing about this, I know about this, peer pressure na mambo mengine mingi na drugs nini nini. Kitu moja nimekuja kurealize about the young people, actually we have no this, hatuna the same thinking capacity. Akili si the same, na kuna mtu mwenye anafikiria maisha design nyingine akiwa ameinfluenziwa na kitu fulani. Umenielewa? For example, mimi nimetoka from a poor family, total poorness, poor yenye hata sikuwa na kitu kabisa, but nilifikiria ama kwa kufikiria kwangu nilijua there are things lazima niache ndio nikuwe kitu mzuri. Haya, kuna vitu lazima nitafute juu kwetu hakuna. Kuna respect lazima nitafute juu sikuwa nayo. So unapata zile vitu huyu mtu anafaa aache ndio atajirike, hajawacha. Unapata that such that naye mzazi anaona yeye hana kitu, anasahau Mungu ametubariki na utajiri wa maneno. Who said that money is everything? Kulingana na mimi, kuna mtu anasema pesa ni kila kitu, lakini I know kama pesa ni kila kitu tungekuwa wengine hatuko. Kama pesa ni kila kitu, wengine tungelipana tuzaliwe kwa familia fulani. Si kama ni kila kitu, mimi ningelipana nizaliwe kwa familia fulani. Lakini money, I think money is not everything, but mzazi kama wewe huna pesa, for the poor parents, wale sasa wanasema sisi ni maskini, so sisi tunajiita maskini, Mungu anasema mimi najua nyinyi ni matajiri, matajiri. Wakuna sasa for the poor physicality, the poor parents, kulingana na by my view, sijasema ya mtu mwingine, by my view, kama huna kitu na wewe ni mzazi, I think huwezi kosa neno moja inaweza Saidia mtoto wako itoe matunda mazuri ndani yake. Na ni vizuri vile as Jeff have said that lazima mzazi uchukue time you talk to your children, listen to them, wasikize tu. Hata sometimes wanaweza leta issues zinakaa ni kama mbaya, lakini sit down and listen them, counsel for the future reference, because kesho inakuja na hii kitu unalea saa hizi, huyu mtoto mwenye hutaki kumsikiza, the future is there. Na hiyo future ambayo inakuja, huyu mtoto anategemea kile ulimwambia na kile alifanya. Hiyo ndio future. Kenye wewe ulimwambia, chenye ulimfanyia, chenye ulimwambia, chenye ulimfanyia na chenye yeye amefanya na chenye ameona na chenye amesikia kwa watu, hicho ndio kitatengeneza future yake. Na chenye amejichagulia pia. Kama yeye alichagua kifo, Mungu anasema, "See, I've set before you good and life, evil and death." Na hapo mbele anasema it's upon you to choose the life that you want to do. Yani kuna mahali inafika hata there is the first says, be careful now you live as wise but not unwise. Tukae kama wise because days are evil. Evil. Yani tusikae kama watu wajinga. Si ati one thing I know about young people, si ati hawajui kama maisha ni ngumu. Wanajua.
Unajua, yeah.
Even the parents, they know life ni ngumu. Lakini sasa saa hizi isikuwe life ni ngumu, kila mtu anajipa shughuli. Alafu kuna young people wenye wametokea. You know, we are on another generation. And when you compare this generation, hata kama zingine hatukuwa, I think this is the worst generation ever. Hii generation number one haitaki kuambiwa. Hii generation haitaki kusikia. Hii generation inafanya kufanya kulingana na akili zao. Kuna mahali Paulo anasema kuna watu walibadili ukweli wa Mungu kuwa uongo, naye Mungu akawaacha wafuate akili zao, akawaacha wafuate uchafu. So you find that young people in the society, mjini, ushago, wapi, wengi wanafuata uchafu, hakuna kitu. Na what about kitu kingine nimeona wengi hawaendi kanisa.
Yeah. Yeah. A lot of teenagers are in the church. Mayouth wengi wako huku nje, wako kwa street. So one thing watu mayouth wanafaa understand that the moment ushazaliwa unakwanga umeanza kuwrite your story. So how you are going to write your story, like vile unaandika story yako ndo ina determine vile generation yako itakuwa. 'Cause sioni vile uta choose life ya gangster